Waje.
Kama kawa fresh utawala.
Mambo vipi? Kama kawaida. Bwana, albamu ya Harmonize umesikia mzee?
Ile sijasikia bado.
Hujaisikia?
Yeah.
Kwa nini hujaisikia mpaka sasa hivi?
Da, unajua tena mambo mengi misha za bodaboda sasa hivi brother.
Ama umkubali mchizi?
So sana nini mimi namkubali Chibu.
Basi angalia kule unamkubali Chibu.
Yeah. Amini yani.
Konde Boy haumuelewi.
Kumuelewa na muelewa sema sio sana kivile yani. Amini yani.
Albamu inakimbiza leo kutwa nzima ndugu yangu hujasikia hata nyimbo moja.
Kawaida tu mtoto mdogo yani huyu kaja mjini kapokolea, yani hapa ni sawa sana mtu abushi unakuja kufundishwa maisha mjini yani, si unajua? Hapo anapata maisha fanya siku anajisahau, yani, si unajua ndio jinsi ilivyo.
Kwa hiyo Harmonize amejisahau kivipi sasa?
Kajisahau yani manake yani manake kaona jiji la Dar kafika yani. Kumbe hajui kuna wengine washapita na wengine mpaka sasa hivi wapo chini yani washatulia yani.
Kwa hiyo wewe unataka kusema vipi? Kwa hiyo kama Harmonize hana nafasi kwenye mziki ama vipi? Mbona bado sijakuelewa?
Anajua sema Harmonize anajua fresh yani. Kujua anajua sema ile ila yani hawezi kumfikia Chibu yani bado sana.
Kwa hiyo Nasibu ni mtu mwingine kabisa.
Yule mtu mbaya sana, yule mtu mbadi yule. Yeah.
Lakini umesikia tetesi za kwamba Harmonize ameachia album unazo?
Da, hiyo tetesi nilikuwa nasikia lakini sijazifuatilia yani.
Hujazifuatilia kivipi?
Yani simkubali kifupi yani.
Au mkubali? Kwa nini sasa? Au anavimba?
Yani usipoja yani kuna inawezekana mtu unajua afu sio kila shabiki anakukubali yani. Unajua. Inawezekana mimi simkubali mtu mwingine anamkubali yani.
Wewe hakuna hata nyimbo moja ya Harmonize ambayo ushawahi kuikubali?
Yani ngoma zake zipo, hata kama mimi nikisikia ngoma zake zipo, ila mimi nikikaa naweza kusikia hapa najua hapa kidogo kaimba. Unajua? Inawezekana anaimba lakini analopoka tu. Ndio maana yake yani.
Analopoka kivipi sasa?
Analopoka tu. Kuna
Kama nyimbo yake gani ambayo umeona Harmonize amelopoka hapa sijamuelewa Konde Boy hapa?
Kwangu mimi kumuelewa naweza kusema kama kwangu mimi kama mimi pia kumuelewa naweza kusema yani kifupi sio kila ngoma zote mimi nizielewe. Unajua? Naweza kusema ngoma hii sijaielewa, huyu kasema ngoma hii kaielewa. Unajua? Ndio kifupi ndio hicho ndugu yangu.
Lakini sasa hivi anavyoendaenda kwenye mziki wake unamuonaje?
Sasa hivi anaenda kidogo, ndio hivyo tena kilema akosi mwendo. Amini yani.
Ani kivipi hapo?
Hiyo kawaida, yeye mwenyewe atajiongeza atajua yeye jinsi ya kufanya.
Kilema akosi mwendo.
Watu yani akili kumkichwa tu yani.
Kwa Harmonize ni kilema lakini mwendo anao.
Mwendo lakini sio sana, hawezi kumfikia baba yake.
Lakini Harmonize sasa hivi inaonekana akimbiza kweli kweli.
Atakimbiza atawafunika wa chini lakini yani yeye hawezi kumfikia baba yake. Yani mtu aliyomleta ni sawa sana mwalimu. Yani wewe huwezi kumfundisha mwalimu. Mwalimu atabaki kwa mwalimu, mwanafunzi atabaki kwa mwanafunzi tu siku zote.
Inasemekana kaka yake baba yake anaumiza kichwa. Kijana anampanda kichwani kweli kweli.
Bado.
Kijana anaachia vitu vikali kweli kweli.
Hakuna mwanafunzi huwezi kumtia wenge yani mwalimu hata siku moja yani. Haipo ndugu yangu.
Hawezi kumtia wengi.
Hamna.
Kama sasa mwalimu umemfundisha mwanafunzi, huo mwanafunzi wako akaja kufika mbali zaidi ya wewe mwalimu ambaye umemfundisha, hii imekaaje?
Yani ndio wangu kwamba hivi mwalimu atabaki kwa mwalimu na mwanafunzi atabaki kwa mwanafunzi tu ndugu yangu, ushaelewa? Hivyo yani. Inawezekana akaimba atawafunika watu wote lakini pale hawezi.
Albamu ya Alikiba ulisikia?
Mimi Kiba simfuatilii kabisa. Yaani mimi sasa simfuatilii kama Kiba yani.
Kiba umfuatilie kabisa.
Simfuatilii kabisa yani.
Wewe ni Diamond.
Yeah.
Kwa ndugu yangu ni mziki wa Diamond.
Yeah, Chibu tu yani. Mimi Kiba sio sana simfuatilii. Simfuatilii ndugu yangu.
Au wengine Kiba, Harmonize hapana, wewe hata huna habari.
Yani hamna. Yaani Harmonize ngoma zake chache tu yani moja moja mbili unaweza kukaa ukasikiliza. Lakini sio kivile yani kama Chibu yani. Yeah.
Kwa nini sasa umefanya hivi kutokana hawa ni wasanii wengine pia ambao wanafanya vizuri sasa hivi?
Siwezi kama msanii mkubali basi tu, kama mtu mkubali mkubali tu. Sema nini mwanangu baridi muda wa kazi sasa hivi ndugu yangu.
Bwana fresh man.
Mzoka show kali sana.
Mambo vipi? Mzuka.
Baridi sana.
Naona kinyamwezi sana.
La, sinajua tena wiki.
Bwana Harmonize ya albamu ya Harmonize wana umeisikia ndugu yangu?
Nimesikia sikia sana kwa mbali. Nimesikia sikia ndugu yangu.
Kwa nini kwa mbali na kati sasa hivi ndio habari ya mjini?
Sijaifuatilia sana kwa sababu mnyama wangu, lakini sijaifuatilia sana kwa sababu mishemishe, unajua mishemishe za town kidogo zina bamba bamba hapa na pale, lakini namkubali Harmonize iko juu jemea. Iko vizuri.
Kuna vingoma ngoma vingapi hivi ambavyo tayari ushavisikia mtaani vinaanza kusumbua?
Da, I say kwa kweli hapo bwana nitakudanganya, lakini Sijavisikia ambavyo vingapi ngapi ambavyo sumbua sijavisikia. Lakini mwanangu Harmonize namkubali. Kikweli Harmonize namkubali. Ya hivyo.
Unazungumziaje sasa hivi sanaa ambayo anaifanya mwanamuziki Harmonize katika muziki wake?
Kiukweli sanaa inavyotakiwa yani kwa kiukweli yani ni ushindani na Harmonize ipo kiushindani. Kama anavyopambana hivi na Diamond na Alikiba na kina Mr Blue na wengine, lakini kwa hiyo alichofanya kwa sasa hizi anachofanya kwa kuachia ngoma kwa albamu hivi, kwa sababu sijasikia ninavyokuambia hivi namkubali, lakini ninavyotoka nitakavyotoka mimi hapa hivi nitafuatilia kwa sababu ni mwanangu sana, naikubali sana ngoma zake sana zake naikubali sana.
Unaenda unasema Konde Boy sasa hivi anamkimbiza babake kweli kweli ama kaka yake.
Lakini hayo nahisi kwa hilo anaposema anamkimbiza babake, lakini nahisi inawezekana ikawa kweli kwa sababu Harmonize anajua.
Hii kwako unaizungumziaje?
Amini, na siku zote anayejua anajua tu. Amini, kwa nyimbo zake, kwa soga zake, kwa sauti zake anajua. Toka alivyoanza tu kabisa unajua jamani huyu mtu anajua.
Kwa unataka useme Harmonize anajua kuliko mtu ambaye amemleta mjini.
Yani hapo sasa tukisema hapo tukisema hivyo sasa tunakosea, lakini Harmonize yuko fiti blaza, anajua sana.
Albamu yake ya kwanza ilifanya vizuri, hii ni albamu yake ya pili. Unaiangalia wapi hasa?
Naangalia kivingine kwa sababu najua albamu ya kwanza kashaona alifeli wapi, na hii albamu ya pili na hii najua changamoto za zile hapa kafanya zaidi, kwa sababu anajua changamoto za Diamond, mtu akujiongeza ongeza naye atajiongeza zaidi ndugu yangu, kwa sababu na hii ninavyokuambia ni amini mimi ninavyokuambia sijapata kumnani kabisa hizi albamu ya saizi, sijapata kuifuatilia zaidi, lakini najua nikienda kuifuatilia saizi ndugu yangu, afu nikufuata bwana blaza, amini siku ninavyokuambia pap ndugu yangu kachana, ndugu yangu saizi wigo ule umepanuka, yuko vizuri. Huyu mtu najua anajiongeza. Unajua watu wa Makonde, watu wa Mtwara bwana, ndugu yangu katoka huko katoka hivi. Amini sana ndugu yangu, huyu mtu mbaya sana.
Mtu mbaya. Umesikia kwenye albamu yake yai katema yai kweli kweli mule.
Nahisi kama hilo yai limekuwa bonge la yai.
Mtu kateleza mule.
Kama kateleza yani zaidi yani
Umesikia singeli ya Kiingereza?
bwana sijawahi kusikia.
Singeli ya Kiingereza mwanzo mwisho.
Ndugu yangu kama unavyoniambia hivyo, yani natamani sasa hivi yani hapa pap nikae pembeni nianza kusikiza ngoma zao.
Sasa ndugu yangu umefeli hapo tu, unamkubali Harmonize afu mpaka sasa hivi hujasikiliza albamu yake hata nyimbo moja.
Amini. Najua ndugu yangu sawa, najua saizi kwa saizi maisha saizi kidogo changamoto za mishemishe unazisia unapita kidogo angalau sasa, lakini bora ukae uanze kusikiza ngoma hivi kidogo changamoto inakuja inakuwa kidogo tofauti, lakini ndugu yangu Harmonize mtu, amini nakupanga. Harmonize mtu, fundi mtu wa Kimakonde anajua sana. Anajua sana.
Inasemekana kwamba mashabiki wa Harmonize huwa wanamsifia vijiweni tu, lakini kwenye platform ambazo yeye zinampeleka mjini watu hamwende kumsapoti.
Issue inakuwa kwamba mimi nahisi kama na hicho hilo nayo pointi unaongea kama kwa mfano kama sisi kuna baadhi wachache wenye ma platform za smartphone za nini Diamond ni mtu ambayo ana watu kidogo kama tuseme wako juu juu kidogo, watu wakubwa wakubwa kidogo wale sasa wale wenye smartphone nini kidogo wanampa pointi. Sisi ambazo tuko kwenye visimu vidogo vidogo hivi tunakosa point ya ku like, za kutoa nini, za comment, za kumfanya yeye kupampu kufanya yuko juu zaidi. Lakini blaza, amini sema mtu aliotoka ametoka, lakini Harmonize amini saluti yule mtu.
Harmonize sasa tunaweka namba ngapi katika wanamuziki wa Bongo Flava?
Na kwa sasa kwenye listi amini, kwenye listi kama mimi ningemweka namba 2.
Kwenye list ile. Namba 2. Namba 1 yako nani?
Yeah, moja moja yangu ningemwachia Kiba Folili namba 2 yangu.
Kiba. Harmonize namba 2. Namba 3 tumeweka nani?
Yeah, ningemwachia Chibo.
Kwa hiyo pale baba anakaa chini, pale mtoto anakaa juu kidogo.
No, ukisema hivyo nakosea, sio baba, lakini ukisema hivyo ujue sio kuwasikiza kiongozi nikwambie. Harmonize mziki alikuwa anaujua, sema chance ya kutokea, nafasi ile ya chance ya ile kupata point, bwana mimi hapa nataka point. Hii ndio alikuwa amekosa. Lakini alipopata ile pa, hii hapa ndo nafasi ya kutokea, basi ndo pale pale alipofanya tata akapiga tiki. Amini ile pale ndo nafasi aliyofanyia. Lakini Harmonize anajua blaza.
Harmonize kwa hiyo anajua kuliko Chibu.
Anajua. Hiyo sasa kuliko, lakini Harmonize anajua.
Si ndio pale yani alisukumizwa kidogo akaenda mazima.
Sawa sawa. Ukiniambia hivyo kwa sababu kuna ujue kuna Harmonize nyimbo moja, nyimbo mbili ukifananisha Tofauti, lakini Chibu kuna nyimbo moja na mbili tofauti, lakini Chibu naye kidogo kuna nyimbo anampiko kidogo Harmonize, lakini kuna nyimbo nyingine hampiku. Kwa mfano kama ukisema tuseme tuseke tuweke mpaka kesho, afu weke na nyimbo kwa mfano ya Diamond ya Harmonize, ya hiyo mpaka kesho.
Mpaka kesho ya Harmonize.
Ai bwana, ile bonge la ngoma.
Mpaka kesho.
Afu weke na ukisema weke ya Diamond, ukisema ya Mbagala, wapi na wapi? Hakuna.
Kwa Mbagala ni mbaya.
Mbagala hapa, Mbagala sasa mtu anamwambiaje?
Lakini zile Mbagala zilikonga nyoyo za watu bwana kipindi hicho.
Zilikonga, lakini sasa enzi hizo kipindi hicho mpaka saa hizi mtu ukimwambia hivyo saa hizi wakati unabadilika
Wakati unabadilika ndugu yangu. Mtoto wako wewe atakuja kuona mpaka kesho ya Harmonize, atakuja kuona kitu cha ajabu sana.
ndio hicho ninachokwambiaje ndugu yangu, lakini Harmonize bwana brother, I'm respect sana sana mtu amini, kama anakosea anakosea kidogo, afu uko mbele sana
I respect Harmonize. The boy, yes. Watu wasema bwana Harmonize sasa hivi amekuwa kama msanii wa kuimba taarabu hivi, kwa sababu nyimbo zake nyingi sasa hivi anatumia kutupa madongo kwa watu. Hii unaizungumziaje? Hata kwenye albamu yake mpya kuna nyimbo ambazo zinaonekana kuna madongo ambayo ameyatupa kwa watu ambao walikuwa akifanya nao kazi zamani.
ndugu yangu. Naamini mziki unabadilika. Ukikaa ukisikiliza mziki wa mwaka 2013 na 10 na saizi ambayo tuko na 20 tofauti. Mziki ya saizi ni bora, yani inasikika sana, umchane mtu, yani ile mtu umtoe yani kasoro yake, yani hivyo ndio upate kuwini. Sasa Harmonize alipotokea anajua, kwa sababu changamoto ile nafasi alikuwa hajaipata. Alipoipata anajua, lakini kama una nyimbo moja unaisikia ile alikwambia mtoto wa Tandale, alimrespect kama nakumbuka, lakini akumfua kama nini, akumtaja jina Diamond, lakini alimrespect kama ni Diamond. Lakini kama vile yani bora utoe respect ile ambayo kwamba unakumbuka hapo umetokea, lakini lazima uongee ukweli wako. Sawa, kama hivyo naomba kwa hiyo ina maana kwamba nataka nikwambie kiongozi, maisha ya sasa hivi ile maisha ya kupachana kupashana mipasho, kwamba na ukweli ndio muziki ya sasa hizi iliyokuwepo
Konde Boy endelee nayo.
kabisa. Mimi namwambia kabisa endelee nayo kama bwana, kama sehemu fulani aliona pale aliteleza, sio kama ile kila mademu, kama kuna nyimbo moja ile kila mademu ukigonga lazima utangaze. Umeona ndugu yangu? Afaka kama fulani akamposti mtu fulani kama ndugu yetu vile. Kumbe sio kama vile ndugu yangu inakuwa kama umempopoti fulani, kumbe sio, lakini ni yako kwamba sio kweli kama ukifanya vile.
Kumbe vile mashabiki wa Harmonize wao mna enjoy sana.
Yeah, kwamba vile ujumbe umefika. Sio kila mtu ajue, kila mtu afanyeje mambo hayo sio. Ndugu yangu utafanya wangapi? Utatangaza wangapi?
Lakini mbona anafanyia Harmonize tu hiyo? Mbona wakina Chidi wametoka Kim Music lakini hatuoni wakina Chidi na Kile wakimwimbia Alikiba nyimbo za staili hiyo, kwamba kufanya hivi hivi.
Kwenye kwa Chidi promo, kwa Chidi kwa mziki. Unaona anapata promo, anapata nini, lakini bado haja stand up. Kama ukiniamini. Kwa mfano kama Harmonize ka stand up, ndio maana anataka, ndio maana anaongea maneno kama hayo. Ya kwa mfano kwa kusema Chidi na Harmonize, Harmonize bado yuko hapo sana ndugu yangu. Amini hivyo. Ya kwa lakini kwa respect ya size amini.
Ndugu yangu, kama hujasikia album kaisikilize ndugu.
Basi ndugu yangu nashukuru sana. Ngoja nipate nafasi nikasikize ngoma.
Bwana, haina noma, anaitwa
Mimi naitwa Isiaka Nasolo kutoka Kigamboni hapa kati.
bwana. Shukrani, shukrani mzee wangu.
Sana pamoja sana.
Poa poa.
Safi.